Sasa kwa mara ya kwanza Diamond Platnumz amemjibu Mwijaku baada ya ile posti ambayo Mwijaku aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya jana akiwa anaikosoa nyimbo ya Diamond Platnumz Natulizana ambayo imetoka hivi karibuni, ambapo Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti video hiyo na kuonyesha mapungufu kadhaa na kuwaasa Watanzania wamwambie ukweli Diamond, wasilete uchawa. Kama kuna sehemu amekosea basi aambiwe. Hasa wengi sana walikasirishwa na posti hiyo, hususan mashabiki wa WCB, na kitendo ambacho kiliwakera sana ni pale Mwijaku alipowatagi BASATA na kusema kwamba Diamond Platnumz video yake imekiuka baadhi ya maadili kwa mujibu wa sheria ya maadili ya maudhui ya mitandaoni. Hasa kwa kitendo hicho, of course, hata ningekuwa mimi ndio namshabikia Diamond 100% ningekasirika. Lakini leo hii ndio tumekuja kugundua kwamba kumbe wawili hawa hata sio wagomvi kama sisi wengi ambavyo tunakuwa tunadhania, na hii imethibitishwa baada ya msanii Diamond Platnumz kucomment kupitia posti ambayo Mwijaku aliishare akicheza wimbo wa Diamond Natulizana ambao jana alikuwa anaukosoa. Hasa hiyo ndiyo inaitwa akili kumkichwa, na uzuri wa Diamond Platnumz namkubali kwa sababu ana upeo mkubwa na anaelewa kabisa kitu ambacho Mwijaku anajaribu kukifanya. Na kwa upande mwingine kitu anachokifanya Mwijaku ni anaupush wimbo pasipo watu wengine kufahamu. Wao wanahisi kama anampondea Diamond au anampoteza, lakini kumbe anafanya kitu kizuri kwa upande wake, kwa upande wa promo. So it is what it is. Mimi ni the baddest boy Mbabe Ninja in town, Duncan 99, na hii hapa ni Landlord Updates. Thanks for watching. Don't forget to subscribe. Bye bye.
Changanya tende na maziwa.